Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Zari bwana.
See.
Eh?
Kumbe nikuja kujigundua mimi nampenda Zari akiwa na Diamond. Yeah, sure.
Kwamba
Nimekuja kujigundua kumbe na mimi na kaupendo fulani napomwona Zari akiwa na Diamond. Yaani nimejikuta najihisi hivyo, lakini sikuwa huwa siko hivyo, lakini nimejikuta niko hivyo. Si hatari sana. Zari amesurprise bana.
Zari ametusurprise na tulikuwa tunaona bwana kwamba toka Diamond ameenda South Africa kidogo kuonekana yupo karibu na Zari the Boss Lady. Watu wengi walisema kwamba Zari bwana amemwacha mpenzi wake, Zari bwana amemtimua mpenzi wake.
Okay. Yeah.
Wengine wakasema bwana yule mpenzi wake alikuwa ni mwendesha taxi tu, alikuwa na pesa. Kwa hiyo Zari ameamua kumtimulia mbali kwa sababu bwana Diamond amekuja.
Fikiria mbali huko. Okay.
Unaona? Maneno alikuwepo ni mengi sana.
Yep.
Lakini mwisho wa siku Zari alikuwa ajibu chochote.
Okay.
Watu wengi tulikuwa tunatarajia kwamba Zari atajibu, lakini hakujibu chochote mpaka leo hii bwana amekuja kutoa jibu, na hilo jibu aisee limuumiza watu wengi sana.
Nimeshtua kwanza watu wengi.
Watu wengi wamekaa na kujiuliza kwamba da aisee, kumbe bwana tulikuwa tunaongea kumbe hatujui nini ambacho kiko chini ya carpet.
Inaendelea kabisa.
Watu walikuwa wanasema kwamba yule Dark Stallion, yule mpenzi wa Zari the Boss Lady, yeye alikuwa tu ni moja kati ya muhusika kwenye ile series ambayo inaenda kutoka ile show ya inaitwa Best Housewives of Johannesburg, ambapo kipindi kile ambapo Zari alikuja mpaka Kenya akashuti na nini, so tukaweza kuwaletea kwamba bwana Zari yuko hapo kwa mchongo fulani ambao amepewa kuonekana kwenye reality show ambayo ni ya Best Housewives of Johannesburg, unaona?
Okay. Okay. Yeah. Okay.
Sasa yule jamaa kumbe watu walikuwa wanasema eti ni moja kati ya mtu ni mshiriki, kwa sababu Zari ni mwanamke ambaye yupo single.
Yeah. Yeah.
Sasa haitakiwi kuwa hivyo, kwa sababu hapo tunatafuta Best Housewives, manake mwanamke bora, mke lazima uwe na mme.
Okay. Lazima uwe na mme.
Kwa hiyo akasema bwana yule alikuwepo pale tu ili kukamilisha hiyo series, lakini si mpenzi wa nani?
Okay. Mpenzi wa Zari.
Si mpenzi wa Zari. Lakini bwana kumbe tuliokuwa tunasema sio, na maneno ambayo watu walikuwa wanasema kumbe sio.
Yep. Okay.
Zari bwana baada ya kuona maneno amekuwa ni mengi, timu yake wenyewe inafurahia kweli kweli, mpaka timu, manake sio wewe tu, mpaka timu inafurahia.
Yeah. Mpaka timu
Ilikuwa inafurahia kumuona Zari yupo na Diamond, lakini mwisho wa siku Zari amekataa mawazo ya mashabiki, mawazo ya timu.
yupo na Mondi. Timu
Yeye bwana amerudi katika msimamo wake na amemposti tena mpenzi wake ambaye aliachwa kumposti takribani wiki mbili tatu.
mpenzi wake kama tatu hivi. Maana tuseme mwezi mzima wa Ramadhani.
Ameacha kumposti jamaa mpaka leo hii amekuja kumposti na ameandika maneno mafupi tu. Ameandika maneno mafupi tu hapa tukiwasomea kwa haraka haraka. Kitu ambacho Zari kaweza kukiandika ni kwamba anasema Ramadhani almost done, kwamba bwana Ramadhani ipo karibu inaisha.
Okay. Yani tuseme inaelekea okay.
Alafu akaziba macho, it means kwamba wanarudiana tena
Tena kwa maana yake waliheshimu mwezi kwamba hatujafunga ndoa kwa labda kwa mshikaji wa maisha ni Muislamu.
mwezi mtukufu. Yeah.
Kama sio yeye basi ni Zari. Sasa amsharudi kwenye Uislamu, alimwambia kwenye kipindi cha mfungo wa mwezi Ramadhani haitakiwi tukutane kwa sababu hatujafunga ndoa.
Ndio.
Kwa hiyo jamaa ikabidi kuepusha sasa zinaa, ikabidi jamaa ajikatae. Kwa sababu Idi ni kama sio kesho ni kesho kutwa.
Kwa maana yake inavyoonekana ni kwamba Diamond sasa atarudi kwake.
Kwa maana sasa si ndio hapo mimi nilikuwa nataka niulize kwamba Zari manake hajaachana na mpenzi wake, na je hizo picha ambazo walikuwa na Diamond walikuwa na posti jamaa Diamond yuko ndani anavimba anazunguka kama kwake, na zile picha zingine amepiga amemsogelea amemlalia, mshikaji anajisikiaje?
Walikuwa wanayafanya yale yote kipindi mshikaji yupo kwake.
Okay. Kwa maana akiziona sasa mimi akiziona
Na akiziona anajitetea tu kwamba ni mzazi mwenzangu. Inawezekana yule pia hata yule jamaa ana roho ya kizungu.
sasa kwa nini ana roho ya kizungu? Kabisa, kwa sababu ingekuwa ni wetu kwetu huku sisi au mimi hapa hicho kitu cha Mondi anamsafu, unajua kwamba Diamond ni star, ana jina kubwa sana. Alafu tena yupo na mpenzi wangu ambao mimi kwa sasa hivi natarajia kwenda nikamuoa. Alafu anamlalia, anapiga picha, mbona anamshika shingo, anamkumbatia, na mimi siwezi. Kwa lazima niwe na wasiwasi kubwa sana.
Haiwezekani.
Kwa maana yake wale wote ambao tulikuwa tunasema Diamond atarudiana na Zari, basi michongo imefeli.
Haiwezekani. Kwa hiyo manake naweza nikasema kwamba wewe pia ni moja kati ya watu ambao umeumia baada ya kumuona
Kweli hawa watu hawa mimi kwa sijui kama mimi napenda haya mahusiano. Yaani nilikuwa sijui kama napenda haya mahusiano, lakini sasa nipo tena Zari amemposti akasema kumbe tena hayuko na Mondi.
moyo ukastuka.
Nikasema kumbe sasa Zari anafanyia hivi, nikajigundua hii mbona naumia wakati mimi sio mimi, sihusiki. Nikasema kumbe na mimi napenda haya mahusiano yawepo. Nikasema mimi sipendi bana. Nikajibeza nijitoe mpaka sasa sipendi tu mimi kawaida shaga achana hawa.
Lakini yote na yote Zari bwana, inavyoonekana ni kwamba sasa hivi kweli nimeamini Zari kwenye mitandao ya kijamii kapunguza, kwa sababu angelikuwa ni zamani, kwa akili yake ya zamani asingeweza kukaa kimya muda huo wote, watu wanamtukana, wanamtania Dark Stallion wake, sijui hana pesa, amefukuzwa, sasa hivi atajiona vipi?
Kabisa. Yeah.
Ingekuwa ndio kipindi kile kile chake cha nyuma, angeingia live.
Yeah. Angeongea neno zito sana. Angeongea mambo mazito sana. Angeongea mwache. Ni nini inahusu nini? Hata kama anifanya hana pesa ni mimi ndo nimempenda. Kwani inahusu nini? Kwa maana yake sisi tunaona ni mtu ambaye Zari anaonyesha kama vile amekuwa, amekomaa kiakili zaidi. Mambo ya drama drama za mitandaoni za kitu ameshaacha.
Hazipo tena.
Kwa sasa hivi anamheshimu mpenzi wake, ndio maana huenda alikuwa anatumia hata masaa 24 wanaongea. Kwa sisi tunaona asubuhi Diamond kuna kapicha kamoja tu tunasema tayari Mondi. Kumbe muda wote jamaa Dark Stallion alikuwa anajua mimi Zari nipo naye, yupo mkono salama, tunaongea masaa yote mpaka mimi nasinzia. Unaona, kwa maana yake Zari bado anampenda mpenzi wake, na unaposikia kwamba ku move on, basi ndio huyo akasha move on kabisa. Sababu niona Diamond ni vishawishi kwa vingi, mara zawadi nini, kaamini kumbe nilikuwa naamini Zari anaweza kawa Diamond anafanya juu chini kumrudisha Zari kwenye mjengo. Yaani ndio maana anatoka ananunua vizawadi, ananunua vinini, anampelekea ili kuendelea kumshika zaidi. Kumbe Zari maskini wa Mungu ashaga move zamani. Sisi huko ndo tunasumbuka tu, vichwa vinauma. Zari mahusiano yao yakoje, amerudiana? Kumbe hapana, hawajarudiana. Sisi tu ndo midomo yetu inatuwasha. Kwa hata timu yake yenyewe imefeli sasa.
Bwana,
Kwa sababu alikuwa anasema akampost kwenye page yako.
yani
Anarudi shemeji yenu sasa, si mtaongea nini tena? Mtaanza kumsifia tena si nini nini.
watu bwana walikuwa wanasema bwana vipi, mbona mumposti shemeji yenu? Dark Stallion yuko wapi? Kamposti kwenye page yako, pumbavu, toka hapa.
Kama unaona nini kampost kwenye page yako. Kwa sasa hivi leo hii tena, sasa hivi tena Zari ya posti, amemposti mpenzi wake kwamba mwezi Ramadhani almost imeenda kuisha.
Azimu sijui itakuwaje, wataanza kumposti.
Kwa maana yake tunaingia mwezi ambao watakuwa wote. Kwa hiyo tutaona mengi, mapicha picha kama yote, matashiti kama yote.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wambe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.